Mtazamaji wa Supa TV, mechi imemalizika, Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa jumla ya goli 2-1. Niko na warembo hapa wa wananchi ambao furaha yao tu inaonekana jinsi gani wameridhika na matokeo. Mama, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Lubna,
Lubna. Umeridhika na matokeo?
bila wasiwasi.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Z Bangala.
Zi, umeridhika na matokeo?
Nimelizika
Na unafanana kweli na Bangala, ndio mchezaji wako pendwa nini?
sana, nampenda from my heart.
Kiwango alichokionyesha siku ya leo unakizungumzia vipi?
Sio siku ya leo, yani kila siku anacheza vizuri. Ukisema siku ya leo utakuwa unakosea. Kila siku ana perform vizuri, yani Bangala. Nyie acheni.
Ukitamani ukipata nafasi ya kuonana na Bangala sasa hivi, neno gani la kwanza utamwambia?
Nitamwambia nampenda sana, azidi kujituma, yani ajue huku nje kuna shabiki anampenda mpaka ajielewi, anampenda mpaka anampenda tena.
Matokeo ya mchezo wa leo umeridhika nayo kwa 100%?
Nimeridhika nayo kwa sababu ndio ameshakuwa matokeo. Hata kama sijaridhika nayo ndio ameshakuwa matokeo. Muhimu tunashukuru tumeondoka na point 3.
Unajiandaa vipi kuelekea siku ya tarehe 8 Jumamosi, maana timu yako bado ana kibarua kizito dhidi ya Al Hilal?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu leo unaona nilikuwa nafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo nipo vizuri, nimejiandaa, siogopi chochote.
Asante sana.
Asante.
Mechi ya Jumamosi ni mechi nzito sana ambayo itaamua hatima ya Yanga. Unaona bado nafasi ipo kwa Yanga ama kamoyo bado kana dunda dunda?
Kwanza usiseme mechi nzito, yaani mechi hii tushacheza, matokeo tunayo. Waarabu wa mchongo wanaondoka kwao wameumia.
Kwa hiyo una uhakika wa 100% Yanga anaenda kufanya vizuri?
Hilo jibu unaniuliza
Tukutarajie saa ngapi siku hiyo? Maana uwanja unaonekana utakuwa unafurika sana. Kila shabiki amekuwa akitamba kuelekea katika mechi hiyo.
mimi hapa nitakuwa kama kwenye saa 8 mchana hivi niko tayari.
Neno lako kwa mashabiki kuelekea siku hiyo adhimu kabisa.
Mashabiki, wananchi, tunawaomba mjitokeze kwa wingi, kwa sababu nyinyi sisi ndo tunawafanya wachezaji wawe na nguvu. Na kuombeni, jimwageni, mchezo ni mtamu mno. Muone watu wanavyosema sisi Mwarabu hatumuwezi, Mwarabu hivi. Mje muone Mwarabu anavyoondoka kwao na kilio.
Mayele aandaliwe mpira mwingine siku hiyo.
Mayele lazima, mipira yote Mayele yake.
Asante sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Supa TV anakuambia kwamba hii burudani sio ya kuikosa. Jitokeze siku ya Jumamosi ili uweze kupata burudani hii. Hii ni Supa TV, nisogezee Yanga yangu.